Ujenzi wa nyumba za bei nafuu unapoendelea katika sehemu tofauti nchini, Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amewashauri Wakenya wanaofanya kazi za jua kali kutafuta vyeti kutoka kwa serikali, akiongeza kuwa vijana wengi walio na ujuzi wamekuwa wakikosa vyeti hitajika vya kuwatambulisha kuwa wanafahamu kazi fulani.
Sasa tumeanza program ya kusema nyinyi muende pale kwa Polytechnic, pale kwa Ministry ya Industry, mfanyiwe mtihani, mawe uweke kabiro, ikiingia unapita, si ndio? Kila mtu apate karatasi, kwa sababu hii karatasi itakusaidia kutafuta ujuzi muko nayo, ile mlikosa ni karatasi. Sasa hii serikali ya William Ruto imesema mtu ako na ujuzi apewe karatasi ya kuwa thibitisho ya ujuzi wake.
Na ili kuhakikisha kuwa vijana wengi wanapata ajira nchini, Gachagua amekariri kuwa wataendelea na ujenzi wa nyumba hizi ili vijana waendelee kupata ajira.
On top of providing shelter, decent shelter for our people in accordance with the constitution, it is creating employment for our young people. Na kwa hivyo ndio sisi tuko hapo tumekwama kwa hii program. Nataka niambie hao wajumbe asanti kwa ile mlitupitisha pale bunge. Sisi sasa yetu ni kuendelea kujenga, na vile governor amesema tutaendelea kujenga manyumba hapa Embu.
Because you are investing heavily in the Juakali sector and in affordable housing, where millions of jobs are created, I can assure you that the government of Kenya Kwanza will rule this country for the next 50 years because you are investing in the right sector that will take this country.
Gachagua pia amesifia ujenzi wa nyumba hizi akisema imesaidia sana kupunguza utumizi wa dawa za kulevya na uraibu wa pombe haramu nchini.
Kwa sababu hii kazi haiwezi fanywa na watu ambaye wamekunywa pombe baya na wametumia madawa. Na this program of affordable housing itatusaidia sana kwa mambo ya drug and substance abuse, so that our young people are busy and they have gainful employment. Na kwa hivyo hii program tutaendelea naye.
Gachagua alikuwa ameandamana na viongozi wengine akiwemo gavana wa Embu Cecily Mbarire walipozuru mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu unaoendelea kaunti ya Embu.